Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kuzipeleka sifa na rehma kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Naam, wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Al Hidayah Online Channel, tunawakaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha kila siku ya Friday, kipindi ambacho ni cha maswali kumuuliza shekhe kuhusu dini ya Uislamu. Bado tunaendelea na shekhe wetu Shekhe Abbas Hussein. Shekhe, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Karibu sana. Ya habari za huko, habari za mizunguko.
Nimeshukuru sana. Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Allah nashukuru, Allah anasaidia.
Haya, karibu shekhe sana. Bila kupoteza muda shekhe, tukukaribisha tena katika kipindi chetu hichi cha maswali kuhusu dini. Shekhe, najua leo tumekuja na mada ya saumu. Sehemu kubwa mada yetu na maswali yetu tutakuwa saumu. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Al Hidayah Online Channel, tunarudi kukumbusha kwamba baada ya kipindi chetu kuwekwa hewani, mnaruhusiwa kuuliza maswali pale chini kwenye comment. Unauliza swali lolote au unaweza ukasema jambo lolote, unaweza kuchangia lolote, ruhusa unayo inshallah. Turudi kwa shekhe. Shekhe, leo tuko kwenye mada ya somo ambayo ni faradhi, ni jambo ambalo watu wengi huwa wanaliogopa sana.
Naam.
Sasa shekhe, kwanza kabla ya yote tuingie kwanza tujue maana ya somo ni nini. Somo ni kitu gani na somo hiyo ilifaradhisha lini? Ani tupe mpaka na ubora wa somo ili tuweze kujua kwa undani zaidi.
Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi karim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana ya arhamar rahimin. Maana ya saumu, saumu ni kujizuia kula na kunywa na kufanya jimaa, tendo la ndoa, inapoingia alfajiri sadiq hadi kuzama jua wakati wa magharibi. Hii ndiyo maana ya saumu. Na saumu ilifaradhishwa mwaka wa pili baada ya kwa mtume amehama kutoka Maka kwenda Madina, ule mwaka wa pili wa hijra, saumu ikawa imefaradhishwa. Na umuhimu wake saumu, kumekuja hadithi za kueleza umuhimu, ubora na fadhila za saumu. Katika hadithi Mtume alikuja akasema kwamba asiyamu walquranu yashfaani lilabdi yauma alqiyama, kwamba saumu na Qurani vitakuja kumwombea ama kumtetea mja siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, saumu itasema kumwambia Allah, ay rabbi manatuhu tuama washahawati binnahari fashafi'ni fihi, ewe Allah, hakika mja huyu nilimzuia kula na shahawa mchana, hivyo kubali utetezi wangu kwake. Wayaqulu alquran, na Qurani itasema ya rabbi manatuhu annauma billaili fashafi'ni fihi, mja wako huu nilimzuia kulala usiku, hivyo kubali uombezi wangu kwake. Fayashfaani. Kwa hivyo basi uombezi wa somo na Qur'ani utakuja kubaliwa mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi nyingine ikasema kwamba liswaimi farhatan, kwa mfungaji kuna furaha mbili. Yafrahu huma, anafurahia kwazo. Idha aftara fariha bifitrihi, anapofuturu anafurahia kwa ule mlo wa futari. Naona wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na anapokuja kukutana na Mola wake siku ya Kiyama, sasa akipewa yale mazuri na akapewa yale malipo na UJIRA wa somo, atakuja pia kufurahia. Hizi sehemu mbili mja anafurahia, ambapo pindi anapokuwa amefunga, wakati anapofuturu, na uangalie ikifika wakati wa magharibi, mja anakuwa yuko uso wake uko na bashasha bashasha, anafurahia, ndio naona wakati wa kufuturu unafika, anakuwa yuko na bashasha na furaha. Yaani watu mfukaji tu Uso wake umejaa furaha, ni anatabasamu, anakuwa na bashasha juu anafika wakati wa kufuturu. Na sasa na wakati wa pili sasa ni siku ya Kiyama. Sasa akija kuonyeshwa ule UJIRA na malipo ya somo, atakuja pia kufurahi kipindi akikutana na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika ubora na fadhila za somo, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, anasema kwamba katika hadithi al-Qudusi anasema kwamba kullu amali ibni adama lahu, matendo yote ya mwanadamu ni yake yeye, illa sawm, isipokuwa sawm, innahu li wa ana ajzi bih, hakika hiyo funga ni yangu na mimi ndio nitakayetoa UJIRA. Ina maana kwamba UJIRA wa ibada zote zingine zote ni kwamba malaika ndio wanawakilisha UJIRA kwa Allah. Fulani kaswali kapata 10 kwa 5 kwa mfano, fulani katoa sadaka kapata hii kwa hii, unaona. Lakini sasa somo, UJIRA wa somo haupelekwi na malaika. Mungu ndio anasimamia ulipaji wa somo, Allah ndio anasimamia mwenyewe, ndio anajua huyu mja wangu amefunga ama hajafunga, amedanganya ama hajadanganya. Sababu mtu anaweza kuwa amefunga akajifungania mahali akala kwa siri akaja kuwadanganya waumini amefunga, kumbe hajafunga. Sasa Mungu ndio sasa anasimamia malipo ya somo. Innahu li, Mungu anasema hakika hiyo somo ni yangu mimi, wa ana ajzi bih, na mimi ndio nitakayetoa UJIRA. Ni tofauti na swala, ni tofauti na sadaka, ambapo malaika ndio anasimamia UJIRA na kupeleka ripoti kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika umuhimu pia wa kuonesha ibada ya somo, tunasema kwamba kuna mlango, inna fil jannati baban, hakika katika pepo kuna mlango yuqalu lahu arrayyan, unaitwa Arrayyan. Arrayyan maana yake ni mlango ambao watakaoingia wafungaji ili kwenda kukata kile kiu ambacho walikuwa wakishinda nacho duniani kwa kujizuia kufunga somo. Sasa watakapoingia katika hiyo mlango ule wafungaji, bi maana ni mlango unaenda kukata kiu, kumaliza ile kiu ambayo wafungaji walikuwa nao duniani. Sasa huyu sasa hakuna ambaye atakayeingia yoyote isipokuwa nani?
Mfungaji.
As-saimun. Watakapoingia wale wafungaji, ule mlango utafungwa. Fa idha dakhalu ughliq, watakapoingia wale wafungaji katika hiyo mlango utafungwa.
Ndio.
Walam yadkhul minhu ahadun illa ghairahu, hakuna ambaye atakayeingia yeyote katika mlango huo isipokuwa wale wafungaji. Sasa hii ni mlango maalum umetiliwa kwa ajili ya wafungaji kuonyesha umuhimu na ubora wa ibada hii ya kufunga ya saum.
Naam Shekhe, tunashukuru sana na Allah atujalie sisi sote tuwe miongoni mwa watu ambao tukifunga somo zetu zikubaliwe.
Amin.
Naam, tumepata faida na tumejua ubora, tukajua somo ilianzishwa siku gani, kipindi gani, yani ilifaradhishwa lini na maana somo tumejua, wapenzi watazamaji, kwa pamoja. Shekhe, katika kuna neno ulizungumzia fajiri sadiq. Sasa kwa muhtasari haraka haraka ili tuendelee, kwa sababu nalo limo katika masuala ya funga, kwa sababu hapo umezungumzia saumu ni kujizuia kula, kunywa pamoja na kufanya jimaa pale inapochomoza
Alfajiri ya kweli Swadi.
ya kweli. Sasa shekhe, fajiri ya kweli inakuwaje? Tu kwa muhtasari kidogo ili tuendelee.
Kuna alfajiri zimegawanyika sampuli mbili. Kuna alfajiru alkadhib, alfajiri ya uongo.
Naam.
Bi maana hii ukiisikia kana kwamba utasema tayari alfajiri imeingia, hata kama kuna kula daku utashtuka useme kwa nini nakula asubuhi, mbona kuna adhiniwa? Na hii ndio maana alfajiri kuna adhana mbili. Adhana moja inaadhiniwa kinyume na wakati, na adhana nyingine ya pili inaadhiniwa wakati wenyewe alfajiri umeingia, na ni makosa kuadhini kinyume na wakati, isipokuwa tu imekelewa katika sehemu mbili. Sehemu alfajiri, ile alfajiri ya kwanza inaadhiniwa kinyume na wakati, lakini kisheria ni makosa kuadhini kinyume na wakati. Ile sasa, ile adhana ya kwanza ndio inaitwa alfajiru alkadhibu, alfajiri ya uongo. Bi maana ile ni kwa ajili ya maandalizi ya swala, kwa ajili ya wale ambao wana nia kufunga, wamke wale daku, na wale ambao pia wako na swali suna usiku pia wamalizie suna zao. Maana ile ni kuwatahadharisha waumini, kuwazindua kama ni hali fulani ya ibada muhimu, basi waharakishe harakishe kumalizia ibada, kwa sababu ile alfajiri ya kweli inakuwa inakaribia kuingia. Sasa inapoingia sasa ile alfajiri aswadiq, alfajiri ya pili sasa, na ndio sasa bwana sasa tayari sasa alfajiri imechomoza, Mtu anaweza akaswali, kama ni kula daku wakati wake umekwisha, kama ni kuswali suna za usiku wakati wake umekwisha. Sasa inaitwa alfajiru aswadi, kwa alfajiri ya kweli ni pindi inapoazimiwa adhana ya pili, hiyo ndio inaitwa alfajiri aswadi, kwa alfajiri ya kweli.
Naam shekhe, naona wapenzi watazamaji mnamwelewa shekhe kwa makini, mimi na nyie. Naam, tukiendelea shekhe, swali lingine tunarudi tu, tumwangalie kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio tunamfuata, tunafuata nyayo zake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, je, Mtume alikuwa akifunga kabla ya Ramadhani? Naona kufaradhisha, yani kabla Ramadhani haijawa faradhi, haijafaradhisha, haijawekwa kwamba Waislamu watakuwa wafunge mwezi wa Ramadhani. Je, Mtume wakati huu yeye hapa kabla hajafaradhishiwa, so Mtume alikuwa anafunga?
Kama tueleza kwamba somu ya Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra baada ya kuwa amehama Mtume kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Bimaana sasa alipokuwa Maka, bimaana palikuwa hakuna jambo la somo ya Ramadhani, ilikuwa haijafaradhishwa wakati huyo, bimaana kipindi yuko Maka.
Ndio,
Sasa na pia Mtume alipokwenda Madina aliwapata Mayahudi wakifunga ile siku ya Ashura. Sasa akafika hapo akauliza, mbona mnafunga hii siku? Akasema hii siku ni siku kubwa ambaye Mungu alimwokoa Nabii Musa alayhi salam na watu wake na akamwangamiza Firauni na watu wake. Ilikuwa sasa hapo before ya Ramadhani kunani hii kufaradhishwa, alikuwa anafunga Ashura.
ndio, Ashura.
Hata pia wale Makuraishi pia wazama za ujalia pia walikuwa wakifunga Ashura. Na Mtume alipofika Madina ule mwaka wa kwanza akafika pale Madina, na yeye pia akasema, madamu nyinyi mnaifunga Ashura, kisa na maana ni siku ambayo Mungu amemuokoa Musa na watu wake na kumwangamiza Firauni, basi sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi.
Naam,
Sasa Mtume akaifunga Ashura na pia akawaamrisha wafuasi wake maswahaba kuifunga Ashura.
naam,
Sasa hii ni funga ambayo Mtume alikuwa anaifunga kabla somu haijafaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra. Kwa hiyo alikuwa anafunga Ashura before ya Ramadhani,
ndio. Ah, ndio.
na wakati huo pia ilikuwa ni wajibu. Sasa ilipofaradhisha Ramadhani ikawa ni sunna, anayetaka ataifunga, asiyotaka ataiacha. Ikawa sasa Ramadhani ndio wajibu baada ya kuwa imefaradhishwa.
Naam Shekhe, shukran. Wapenzi watazamaji wa Al Hidayah Online Channel, mmesikia Shekhe alivyotuelezea kwamba kabla ya mtume yani kabla ya kufaradhisha somo ya Ramadhani, mtume alikuwa akifunga Ashura ambayo mpaka wa leo mashekhe zetu huwa wanatuhimiza tuifunge. Ina umuhimu mkubwa sana kwetu. Ipo siku inshallah tutamuuliza swali kunako hii Ashura na ni malipo yake na ni kipi mwanadamu faida gani anazipata kwa kufunga Ashura. Inshallah, bila kupoteza muda, shekhe, vipi kuhusu mitume waliotangulia? Walikuwa wanafunga Ramadhani au walikuwa wakifunga vipi wenyewe?
Naam, walikuwa wakifunga mitume wengine. Ilipokuja aya ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mlioamini imefaradhishiwa kufunga kama ilivyofaradhishiwa waliotangulia kabla yenu ili mpate ucha Mungu. Ina maana kwamba funga haikuwa tu ni haswa kwa umma Muhammad, bali hata wale ambao walitangulia kabla yetu walikuwa wakifunga funga ya kena ya kipekee ama funga ya kiaina yao. Na katika funga hizo, kwa mfano baba yetu Adamu alayhi salam alikuwa akifunga siku 3 kila mwezi, na hiyo inaitwa siyamu tauba, funga ya kutubia. Alipo khalifu, alipovunja amri ya Allah, yeye na mke wake huko wakiwa peponi Hawa, Mungu akamleta duniani, alifanya tauba, si ndio?
Ndio, naam, ndio.
Sasa akawa anafunga siku 3 kila mwezi, inaitwa siyamu tauba, funga ya kutubia kwa ile tendo lile alilofanya na kumwasi Allah, kula kukaribia ule mti ambao Mungu alisema kwamba wala takaraba hadhihi shajarata fatakuna minadh-dhalimin. Pia funga nyingine ni funga ya Nabii Nuh alayhi salam, pia na yeye alikuwa akifunga siku 3 kila mwezi, inaitwa siyamu shukr, funga ya kushukuru, ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na nini vile alipomwokoa kutokana na mafuriko makubwa, akawa anafunga siku 3 Nabii Nuhu kila mwezi ya kumshukuru Mungu kwa kumkomboa na mafuriko makubwa. Na pia mtume mwingine alikuwa akifunga Nabii Ibrahimu alayhi salam, pia na yeye alikuwa pia akifunga siku 3 kila mwezi. Na pia anasema ulama kwamba inategemea kwamba alikuwa akifunga mwezi mzima Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kivipi?
Kwa kauli ya Mtume, hata pia kutoka katika aya kwamba walhasanatu biashri amthaliha au walhasanatu biasharati amthaliha, kwamba na jema moja ni 10 mfano wake. Sasa kama Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa akifunga siku 3 kila mwezi, sawa, utashika siku 3 times siku 10 unapata ngapi?
Napata that 30.
That siku 30. Kwa hiyo sasa Nabii Ibrahim alikuwa anafunga siku 3, lakini kwa malipo ya mwezi mzima siku 30. 3 times 10 unapata siku 30.
Times 10.
Na pia Nabii Musa alayhi salam alifunga masiku 40. Mungu aliagana na Nabii Musa kufunga siku 30. Hata Qur'ani pia imeeleza.
30.
Sasa alipovunja ahadi hiyo, agano hilo la Allah, kwa sababu ilikuwa ni kwamba aache asipige mswaki, afunge masiku 30 na baada ya hapo asipige mswaki ili kuondoa ile reha, ile harufu ya somo. Sasa Nabii Musa akaona kama vile ni karaha kubaki na ile harufu ya somo ile muda wa siku 30 amefunga, akaenda akapiga mswaki, akawa amevunja yale maagano yake yeye na Mwenyezi Mungu. Mungu sasa akasema kwamba tukamwongeza zingine siku 10. Ona, baada ya kuwa amevunja hiyo agano, Mungu akamwongeza zingine siku 10 Nabii Musa alayhi salam. Zikawa siku ngapi?
40.
40. Kwa sababu Nabii Musa alifunga masiku 40. Na pia Nabii Daudi alayhi salam kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa akifunga siku moja na siku nyingine anafuturu. Hadi Mtume akasema kwamba afdalu siyam, funga iliyokuwa bora siyamu akhi Daud, ni funga ya ndugu yangu Daud. Kana yasumu yauman, alikuwa akifunga siku moja, wa yuftiru yauman, na akila siku nyingine. Sasa Nabii Daud alayhi salam alikuwa akifunga leo, kesho anapumzika, kesho kutwa anafunga, anapumzika. Sasa Nabii Daud alayhi salam alikuwa anafunga nusu mwaka, alikuwa anafunga nusu mwaka.
Nusu mwaka.
Leo akifunga, kesho anapumzika, kesho kutwa anafunga nusu mwaka,
Kwa hiyo unachukua mwaka unagawa times, yani unaigawa mara mbili ndio unakuwa tumepata miezi 6.
pata miezi 6. Kwa sasa Nabii Daudi kwa sababu anafunga leo, kesho anapumzika.
Kwa sababu inakuwa hivyo. Naam Sheikh.
Ndiko ndio kwa hali ya Nabii Daudi alayhi salam, mpaka Mtume akasema kwamba hii ndio funga bora, akaisifu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Na pia Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa akifunga siku 9 kila mwezi, siku 3 mwanzo wa mwezi, siku 3 katikati ya mwezi, siku 3 mwisho wa mwezi. Akawa anafunga siku 9 kila mwezi Nabii Suleiman alayhi salam. Na ingine somo ni somo ya Maryam mama yake Isa alayhi salam, alifunga somo ya nini? Ya kujizuia kuongea. Naona hiyo ndio somo ambayo Mama Maryam mama yake Isa alifunga somo ya maneno kujizuia na kutokula.
Ndio.
Hata pia Qur'ani imeelezea katika kuelezea habari zake mama huyu Maryam, Mungu amridhie. Hizo sasa ndizo somo za mitume ambao waliotangulia.
Naam Sheikh. Tunashukuru. Sheikh, kuna habari ambazo nahisi hata wapenzi watazamaji na waumini wa Kiislamu na watazamaji wa Al-Hidayah Online Channel, kuna baadhi ya vitu watu wengi tulikuwa tufahamu, tumefahamu. Inshallah Allah atufungulie vichwa na akupe umri mrefu na akujalie miongoni wa watu ambao watakaendeleza dini katika ulimwengu huu.
Amina, amina, amina.
Naam Sheikh. Naam, tukitoka hapo kuna jambo kidogo katika maelezo yako umeelezea kwamba saumu iliyo bora Mtume aliposema ilikuwa saumu ya Daudi, anafuturu leo anafunga leo anafuturu siku hii, anatanisha siku.
Alayhi salam.
Sawa. Tukitoka huko ni saumu ipi iliyo bora kwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Saumu gani ambayo iliyo bora?
Somo iliyokuwa bora ni ile ambayo ilifaradhishwa ambayo ni ya Ramadhani. Hii ndio somo iliyokuwa bora. Lakini sasa baada ya Ramadhani somo inayofuata kwa ubora ni somo ya mwezi wa Muharram, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba hakika swala bora baada ya faradhi ni swala ya usiku wa manane, na somo iliyokuwa bora baada ya Ramadhani ni somo ya mwezi wa Allah Muharram. Hii ndio somo bora, lakini somo ya nambari ya kwanza ni Ramadhani. After Ramadhani inafuata somo ya mwezi wa Muharram.
Naam, inamaanisha kuna jambo umeliongea shekhe kwamba mitume kuna ambao walikuwa wanafunga siku 3 katika kila mwezi, wengine siku 9, wengine kama hivyo Nabii Suleiman, Nabii Daudi alivyofunga
Naam, naam,
Swali hapa linalotatiza, unajua katika madhhabu zetu, sitaki kuingia kwenye madhhabu sana, lakini nataka niulize tu swali. Kuna baadhi ya madhhabu zinasema kwamba kuna masiku meupe na masiku meupe zinafunga hizi siku aina. Shekhe, unatuambiaje hizi funga mbili ni ipi ambayo imejuzu na ambayo haijuzu kati ya masiku meupe na masiku ambao wanasema meusi, ambao ni tarehe zile za mwisho zikiunganishwa na tarehe za mwanzo za mwezi?
Hiyo somo inaitwa siyamu ayamil bid, ni funga ya masiku meupe, tarehe 13, 14, 15 kila mwezi wa Kiislamu. Na hii pia Mtume alikuwa haiachi, kwa kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma aliposema kwamba Mtume alikuwa haachi somu ya masiku meupe fi hadhari, akiwa pale mjini Madina, wala fi safari, hata akiwa safarini alikuwa haachi kufunga masiku meupe.
Radhiallahu.
Sasa hii suna yake na bora zaidi ni kufunga siku tatu katika masiku meupe, wakati mwezi unakuwa umeng'ara kweli kweli, kiasi ambacho hata ukiangusha shindano chini unaweza ukaiona kwa vile mwezi unavyong'ara. Hii ndio bora afdal. Sasa na wakati mwingine pia unaweza pia ukafunga hata hizi siku tatu ukazifunga mwanzo wa mwezi ama ukazifunga mwezi mwisho wa mwezi, lakini kwa bora ni kufunga katika masiku. Utaka kufunga siku tatu kila mwezi, basi funga yale masiku meupe, ayamu albid, tarehe 13, 14 na 15. Japokuwa pia inajuzu pia kuzifunga mwanzo wa mwezi au mwisho wa mwezi.
Ah, kheri inshallah. Nashukuru sana Sheikh. Naam, je, Shekhe, kwa haraka haraka je, Mtume alikuwa akifunga kama saumu ya Nabii Daudi au alifunga siku zote, yani nikimaanisha kwamba katika umri wake wote, siku zote, maisha yake ndani ya mwaka mzima alikuwa anafunga kila siku au ilikuwaje?
Mtume swalla salama kana yasum,
Maana tunaangalia tunaona saumu za suna kutoka kwa Mtume ni nyingi kiasi ambacho kija kuziunganisha unamaanisha kwamba mwaka mzima ulisha akiwa anafunga. Na sasa labda utufafanue ilikuwaje hizi saumu zikawa nyingi hivyo.
mashallah, mashallah. Na Mtume salama alikuwa akifunga Alhamisi na Jumatatu, na pia alipoulizwa akasema kwamba dhalika yaumun ulidtu fihi wa yaumun bu'ithtu au unzila alayya. Hata kufunga Mtume Jumatatu na Alhamisi ni vile siku ya Jumatatu haswa ni vile alizaliwa ndani yake na akapewa wahi akatumwa siku ya Jumatatu. Alipopewa Mtume utume ilikuwa ni siku ya Jumatatu, akawa anafunga sababu siku ambapo alizaliwa ndio siku ambapo pia alitumilizwa kuwa mtume, ilikuwa siku ya Jumatatu. Alhamisi pia na Jumatatu pia ndio siku ambapo matendo yanapandishwa. Turadu al-a'mal yawm al-ithnain wal khamis, matendo hupandishwa siku ya Jumatatu na Alhamisi. Fa uhibbu an yuradu amali wa ana swaim, mtu anaeleza hivyo basi, napenda matendo yangu yapandishwe na kwa mimi nimefunga. Akawa anafunga Jumatatu na Alhamisi. Katika somo ambazo mtume alikuwa akifunga pia ayamil bayd, wa siku meupe alikuwa akifunga akiwa pale mjini safari, mjini Madina, hata akiwa pia safarini. Na pia mtume pia alikuwa pia akifanyaje? Akifunga tu, akiingia nyumbani kwake kwa wake zake, nauliza kuna chochote? Akamwambia hakuna chochote. Sasa basi nimefunga nuia somo. Pia somo iko. Unaweza kuingia nyumbani ukamuuliza wife, leo tutakula nini lunch? Ukasema lunch, kasema hakuna chochote. Ah, kuliko sasa kushinda na njaa, si bora nipate thawabu za somo, ukanuia somo. Pia yani mtume pia alikuwa akidiriki, aingia kwa wake zake anauliza kuna chochote, akisema kuna chochote ananuia somo, anafunga.
Sheikh, ulishakula kwanza karanga asubuhi, njugu au umekula andazi, alafu unafika nyumbani mkeo wife anasema kwamba hakuna chochote, unaweza ukafunga kweli au?
Unafunga. Sasa kuliko kushinda na njaa ni kheri ushinde na njaa ya ibada kuliko njaa ya tumbo ya kuuma tu hivyo hivyo. Sasa alakuli hasa mtume alikuwa akifunga baadhi ya masiku na baadhi ya masiku anafuturu, kiasi ambacho masahaba anaeleza kwamba Mtume salama alikuwa akifunga kiasi ambacho tunasema kwamba hatofuturu, na wakati mwingine mtume anapumzika kufunga, anakula kiasi ambacho tunasema kwamba hatofunga tena. Ilikuwa ndio hali ya mtume, akifunga anafunga kweli na akipumzika anapumzika kweli. Mtu pia alikuwa katika hali ya mtume katika utekelezaji wa ibada za somo za kufunga hizi za sunna.
Naam Sheikh. Ah, twende kwenye ujira wa somo, maana tumeshaangalia somo kwa mukhtasari, hata kama ni mlango mrefu ninavyosema. Twende kwenye ujira wa somo. Tunachotaka hapa utufafanulie shekhe ujira wa somo na ibada. Kwanza utufafanulie ujira wa somo yenyewe, somo zote ujira wake, malipo yake ni ipi, alafu na uje kutupa tofauti baina ya Malipo ya ujira wa somo unavyoelekea kwa Allah na ibada zingine. Shekhe, naomba utueleze.
Ujira wa saumu ni vile tu ni ibada pekee ambayo Allah yeye ndo analipa ujira, ni tofauti na ibada zingine. Ukiswali malaika wapeleka ripoti kwa Allah, fulani kasali na ujira wake ni kadhaa. Ukitoa sadaka ni kadhalika. Kisomo Mungu anasema "Ah, innahu li wa ana ajzi bih", kwamba ujira wa somo mimi ndio nailipa. Kwa sababu Allah ndio anajua siri ya malipo ya somo, hata malaika wale hawajui fulani kafunga kapata ngapi, ni siri ya Allah ndio anajua.
Naam.
Mja wangu amefunga na amepata hii katika funga yake, hiyo ni siri. Na katika ujira pia wa somo ni vile tu kuna mlango maalum wataingia kwenye kufunga unaitwa Ar-Rayyan, ni katika pia ujira wao watakaopata hiyo siku ya Kiyama. Kuona watu wananadiwa, wako wapi? Wako wapi? Aina as-saimuna, watu wataitwa siku ya Kiyama, yani watanadiwa, wako wapi ambao walikuwa wakifunga duniani? Wanakuja kikundi, ndio sisi tuko hapa, haya mlangoni wa pengine wanaingia katika mlango unaitwa Ar-Rayyan. Ule mlango ni mlango wa kukata kiu, wanaingia pale, ndio ile kiu ambayo walikuwa wakishinda nayo duniani inamalizika katika ule mlango ambao Mungu atakuwa mwakirimu au wafungaji ambao ni aswaimun. Hakuna yote atakayeingia isipokuwa wao tu. Bimaana sasa ndio maana nani, siku ya Kiyama milango imegawanyika. Kuna mlango wa watu wa kuswali, kuna mlango wa watu wa sadaka, kuna mlango wa wafungaji. Unaona milango imegawanyika.
Sasa Shekhe,
Wako watu waswaliji wataingia katika mlango wao, wako watu wa sadaka wataingia hivyo
sasa Shekhe, nataka kuuliza kama milango imegawanyika, kwamba kuna mlango wenye kuswali, sadaka, saumu.
peke yao, wafungaji, sadaka eh.
Sasa je, mtu ana vyote hizi zote amediriki, Allah amemwandalia mlango gani?
Sasa Mungu ndo atajua sasa, Mungu sasa ndo atajua hekima. Sasa huyu mja wangu ni mkirimu wapi zaidi, ndio vipi anamfaa zaidi. Kama huyu alikuwa ni mswaliji, huyu alikuwa ni mfungaji zaidi, huyu alikuwa ni mswaliji wa usiku zaidi, huyu alikuwa ni mtoaji zaidi. Sasa Mungu ndo atajua huyu mja wangu hapa ndipo panamfaa, acha nimweke mahali.
Turudi kwenye kwanza, kabla ya kuendelea tu, tupate faida, tuambie faida za saumu kiafya na kwa binadamu kwanza hapa kiafya, faida za saumu Sheikh.
Imekuja hadithi inasema kwamba sumu tasihu, fungeni mtapata afya ama mtapata siha. Lakini hadithi hiyo imeidhaifisha, sema kwa hadithi ni dhaifu, ni dhaifu hadithi hii. Lakini anasema hata mdaktari anasema kwamba katika somo kuna nani hii, kuna faida za kimwili za kiafya. Kwa mfano mtu hata ile mtu atakikani aone anakula mara kwa mara, kujaza tumbo mara kwa mara inamletea mtu shida.
Naam.
Sasa unapokuwa umefunga umejizuia na ile kula mara kwa mara, kunywa mara kwa mara. Sasa tena mtu chakula kiko hapo anytime, kinywaji kiko, chakula kiko hapo kwa fridge ama kwa freezer, muda wote akiingia amchukua kitu anakula, anajaza tumbo muda wote. Sasa unapokuwa umefunga unajizuia na kula mara kwa mara na kunywa mara kwa mara, unapata na ni faida ya kiafya, kwa sababu kila mara kwa mara kujaza tumbo mara kwa mara, tumbo inajaa na baadaye inakuletea shida. Unaweza kwenda chooni, unaenda kuhara, tumbo inakuwa inakuvuruga na kuletea shida, kwa sababu unalijaza mara kwa mara kwa kula na kunywa. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo tunasema wataalamu wa kiafya kwamba katika somo kuna afya ya nini? Kuna afya na kuna afya ya kimwili kama hiyo ya kujizuia kula mara kwa mara na kunywa mara kwa mara. Ile somo inakuzuia mpaka jua kizama, ndio uje pia kupata mlo na chakula chako.
Shekhe, tunashukuru sana ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji na waumini wa dini ya Kiislamu kupitia Al Hidayah Online Channel. Shekhe ametufikishia leo mengi, Allah amlipe na amhifadhi, na watu wengi tumepata faida zaidi katika mada hii yetu ya leo, maana kuna mambo mengi ambayo tumeyajua na kutambua.
Amina, amina.
Ndugu wapenzi, sitaki kuchangia mengi zaidi, lakini tumemsikia shekhe amesema faida ya kiafya, watu msikatai kufunga mkililia kwamba mnaumwa. Wewe kama una matatizo mwilini, funga saumu. Ikiwa na shida zozote hata katika mizunguko yako ya maisha, funga saumu afu mwambie Allah. Ndio shekhe anatumaanisha kwamba saumu ina faida nyingi sana kwa binadamu. Naam shekhe, kwa kumalizia kipindi, kuna dakika moja au mbili za kuwahusia Waislamu juu ya mada yetu hii ya leo.
Usia mtu asiridhike tu na ile funga ya Ramadhani. Ramadhani ikiondoka, bi maana kuna kufunga tena. Umeshaona? Kwa sababu hizi pia funga zingine za suna zina umuhimu wake. Kufunga Alhamisi na Jumatatu ukiweza, japokuwa si lazima kufunga kila siku.
Naam.
Kabla Mtume wakati mwingine alikuwa akifunga, wakati mwingine anapumzika, anapumzika kweli.
Sasa ni vile sasa hizi zitakuja kujazia sehemu ya mapungufu katika Ramadhani, kama vile katika swala tumeona katika hadithi iliyopita, katika kipindi kile cha tukizungumzia mambo ya swala za sunna, pia vile vile hali kadhalika pia somo itahesabiwa vile mfano wa nini, mfano wa swala. Maana katika mapungufu ya ile funga ya wajibu ya Ramadhani zitaangaliwa pia suna nini, somo za suna pia zitaangaliwa zijazie pale mapungufu, mfano wa swala tano zile faradhi pakiwa mapungufu, suna, kablia, badia, witri, duha, tahajudi, sijui nini, taviziba mapungufu.
Ndio,
Pia somo ni hali kadhalika, ni mfano wa swala. Pia kuna umuhimu sasa kuzifunga hizi ibada ili mtu inshallah ile Ramadhani yake kama ina mapungufu iweze kukamilishwa na hizi funga za suna.
ndio,
Na kule hadi pia tumesikia pia UJIRA wa kufunga somo ni vile kwanza unapata afya, faida za kimwili, kiafya. Pia hakuna mtu ambaye anajua malipo ya somo isipokuwa ni Allah peke yake. Kuna mlango maalumu kwa ajili ya wafungaji. Mwisho wa somo itakuja kumtetea mtu sona. Na pia Allah pia amesema katika hadithi, Mtume anasema katika hadithi kwamba asiyamu junna, funga ni kinga, ai wiqayatu min adhabi na kwamba inakukinga na adhabu za moto siku ya Kiyama, funga. Mwisho na pia hapa duniani inakukinga na mambo machafu, maovu na maasi na shahawa.
ndio.
Ndio faida pia ya somo. Akhera itakukinga na adhabu, itakuombea, itakutetea. Duniani inakuzuia na maasi.
Naam.
Katika faida muhimu wa ibada ya somo, ni ibada muhimu sana mtu kufunga suna, pia ni muhimu. Ile Ramadhani imepita imepita, lakini pia tufunge pia kadiri uwezavyo suna pia tuzifunge, ili iwe ni kheri zaidi na zaidi kuhusu UJIRA na malipo ya ibada hii ya somo.
Naam, shukran sana shekhe, na tuwashukuru sana wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Al-Hidayah Online Channel. Kwa siku hii yetu ya leo tuwaombeni tutaishia kipindi chetu kinaenda kutamatika, na kwa kumalizia niweze kuwaambia wapenzi watazamaji kwamba msikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Tunapatikana TikTok, YouTube, Facebook, pia bila kusahau Instagram, kote huko tunapatikana. Mtufuatilie, na pia napenda kuwashauri na kutoa kwamba mwenye swali lolote, mwenye kutaka kuuliza, mwenye kutaka kuchangia maoni, anaweza akachangia maoni na kuandika pale kwenye comments au akatuma kwenye Facebook moja kwa moja au akaomba namba za WhatsApp atapatiwa na atauliza na atajibiwa, na maswali hayo yanaweza kujibiwa katika kipindi kingine endapo tutakuwa tumepata maswali. Mpaka muda huu hatujapata maswali, ndio maana tunawakaribisha tena na tunawatakia kila la heri, na shehe, karibu tena kwa mara nyingine inshallah.
Asante sana, asante sana, shukrani, jazakumullahu khair.